Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na bondia kutoka nchini Kongo ambaye alikuwa amewasili hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya kucheza pambano lake leo tarehe 26 na bondia wetu hapa Tanzania anayetoka mkoa wa Mbeya, Meshak. Lakini mambo yamekuwa ndio sivyo, unaona pambano limeshindikana kufanyika, unaona maana hapa tunapiga naye story ili aweze kutuambia ilikuwaje. Mambo vipi?
Safi.
Habari za kazi?
Mzuri kidogo.
Vipi, imekuwaje leo mpaka umeshindwa kupigana? Kitu gani kilichokufanya ushindwe kupigana?
Mie nilitoka nilipokuwa nikakuya kucheza machi. Saa nilifika kwenye ukumbi, njo hapa kwenye tuko saizi, nikakuta hakuna watu na nani iko wazi, alafu mie sikujua shida nini. Kitu kya kushangaza, nafata promota nje iko na mabondia wake kutokea Mbeya, namfuata namuuliza promota, sasa mambo iko vipi ama nifanye vipi? Kitu cha kushangaza promota mabondia wake wamenishambulia, wameniumiza hapo kinywani, na kama unaona hapo hivi nimepata shida hii imeingia. Kwa hiyo mimi sina cha kusema.
Pole sana.
Mimi najua kama
Lakini vipi kutoka Kongo mpaka kuja kufika hapa Tanzania, ulipata malipo yako yote na ulisaini mkataba
sijapata chochote.
Au kusaini mkataba?
Mkataba nao.
Ulisaini mkataba?
Nao wa milioni 1. Sikupata chochote.
Pole sana.
Na kitu kia kushangaza, malipo yangu nakuwa kama hii. Unaona? Nakuwa kama hii. Najua kama Tanzania ni nchi ya amani, lakini
pole sana.
Naomba viongozi wa ngumi wa commission na viongozi wa serikali, kama kweli sheria ipo Tanzania, naomba sheria ifanyiwe jinsi ipasavyo, kwa sababu wananionea, kwa sababu mimi ni mnyonge, sina mtu wa kunitetea, sina ndugu, wanajua sitafanya chochote, sitaenda popote, na mpaka hivi wananiumiza.
Mkataba huu umesaini mbele ya nani?
Mkataba nimesaini kwenye commission ya ngumi na mshahidi ni President Agapita. Nilikuwa mimi, Amos na Agapita ndio mshahidi. Na kama unaona gisi Amos aliandika hapa, aliandika hapa chini. Agapita alimwambia andike hapa kama pesa zangu napata zote mbele nipande kuringi. Yani njoo hii kaandika hapa kama contract hivi. Njoo vile. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili. Njoo nimesaini ndio huyo.
Sijakaa vizuri nikaona yule kaka kanasa mimi kofi. Alivyonasa mimi kofi nikamwambia, sasa mnanipiga kwa kosa lipi? Samuel kile kitendo kikamuuma. Akaninyanyua mimi, yani kunisogeza pale. Alivyoninyanyua, walivyoona haitoshi, Samuel akawa ananiambia mkuu, dada usilie. Alivyoniambia dada usilie, yule Meshaki ndo akaja akaanza kumtukana na kuanza kumrudishia ngumi.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo wamekupiga?
Ndio.
Pole sana. Wewe unaishi wapi? Unatoka Kongo na Samuel?
Hapana.
Unaishi hapa hapa Tanzania?
Ndio.
Ulikuwa umekuja kama company ya kumsupport Samuel?
Toka alipofika hapa Tanzania ni mimi ni dadake. Yani kama ni mamake na kama ni dadake.
Sawa sawa.
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.